Wapendwa, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu, ikiwa leo ni Jumanne ya tarehe 27 ya mwezi wa pili mwaka 2024, siku ya Jumanne, juma la pili la Kwaresma. Tafakari yetu ya leo inatoka katika kitabu cha Nabii Isaya, ile sura ya kwanza mstari wa 10 na ule wa 16 mpaka wa 20. Na huo mstari wa 10 wa hiyo sura ya kwanza unasema, jiosheni, jitakaseni. Wapendwa, kuna baadhi ya magonjwa ya mwanadamu ambayo yanaambukizwa na kumwathiri mwanadamu kwa sababu ya uchafu, hasa kuwa na mikono michafu. Tukiongelea kipindupindu, tukiongelea typhoid, tukiongelea mafua na uviko, tukiongelea sasa hivi tuko kwenye gonjwa hili la red eyes. Magonjwa haya yanaambukizwa kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine kwa mikono michafu. Na nakumbuka kipindi cha huyo uviko, kipindi cha COVID-19, tulishauriwa sana na wataalamu wa afya, tulishauriwa sana kusafisha mikono iwe safi, kusanitize mikono yetu kila wakati, kuwa na mikono safi, kwamba ili haya magonjwa, ugonjwa wa uviko usituingie tukaathirika na hata tukafa. Kwa hiyo kuwa na mikono misafi kuligarantii walau kutokupata ugonjwa huu. Wapendwa, katika somo letu la kwanza ambao ndio tafakari yetu inapotoka leo, hiyo kitabu cha Nabii Isaya sura ya kwanza mstari wa 10, mstari wa 10 na ule wa 16 mpaka wa 20, hauko mbali na usafi. Somo hili haliko mbali na mambo ya usafi, kujiosha na kujitakasa. Nabii anasema jiosheni, jitakaseni. Anawaambia hao wana wa Israeli wajioshe, manake wajisafishe, manake waache kutenda maovu, manake wajifunze kutenda mema, maana yake watende haki, maana yake waondoe udhalimu, maana yake wawahudumie wajane, wawatetee wajane na wawalinde yatima. Maana inaonekana kwamba taifa hili teule la Mungu lilikosa haki, hakukuwa na usawa katika jamii. Taifa teule hili la Mungu lilipaswa kuwa mfano wa usawa na haki katika jamii, maanake mataifa mengine yajifunze kutoka kwao, lakini wao walikengeuka na kutokuwa watu wa haki na kuabudu miungu mingine. Hivyo ilipelekea hata Mungu kukataa sadaka zao, kukataa matoleo yao. Na ile harufu nzuri ya ubani kwa Mungu ilikuwa chukizo kwa sababu ya dhambi zao. Hata zile sherehe za Bwana, siku za Bwana, Sabato, sijui mwezi mpya, Mungu alizikataa. Mungu anasema ataficha uso wake, atawapa kisogo pale matatizo yanapotokea. Kwa hiyo kwa hizi dhambi hawa wana wa Israeli walikuwa walichafuka, walikuwa wachafu, na hivyo Mungu akajitenga nao. Mungu akawaambia, msipojitakasa basi mimi nitawapa kisogo na matatizo yenu mtaendelea nayo. Wapendwa, tunapotenda dhambi tunajichafua, tunakichafua kile kitambaa cheupe tulichopewa siku ya ubatizo na kuambiwa tukifikishe kikiwa safi. Dhambi kinachafua kitambaa hiki, dhambi kinaweka madoa kitambaa hiki, dhambi kinachafua roho zetu, dhambi inafifisha uhusiano wetu na Mungu. Na tunapotenda dhambi ni kama tunakula na mikono michafu, ni kama tunafikicha macho na mikono michafu, tutapata red eyes. Ni kama tunashika pua, mdomo na mikono michafu, tutapata COVID. Tunapotenda dhambi tunapata magonjwa ya kiroho. Na ndugu zangu, mshahara wa dhambi ni mauti. Tunaalikwa kujiosha na kujitakasa. Kujiosha na kujitakasa Sio kwa kuchukua maji tiririka, sio kwa kusanitize na sanitizers, hapana. Kujiosha na kujitakasa kiroho ni kukimbilia sakramenti ya upatanisho, ni kukimbilia sakramenti ya kitubio. Ipo kwa ajili yetu, ipo kwa sisi wakosefu, kwani hata Bwana wetu Yesu Kristo hakuja kuwaita wenye haki, amekuja kuwaita wenye dhambi ili wapate kutubu. Na huo ndio mwaliko wake kwetu. Tubuni na kuiamini Injili. Ufalme wa Mungu umekaribia. Tubuni na kuiamini Injili. Huo ndio mwaliko wake kwetu. Kwa tunaalikwa kujiosha na kujitakasa. Tunaalikwa kuikimbilia sakramenti ya upatanisho. Tunaalikwa kuikimbilia sakramenti ya kitubio. Tunaalikwa kukimbilia masakramenti mbalimbali. Tuishi masakramenti hayo. Maana tunashangaa muda mwingine tunasali, tunasema bwana Mungu hatusikii. Tunatoa sadaka, maana kama Mungu hazipokei. Kwa sababu sala zetu haziendani na nia za mioyo yetu, haziendani na matendo yetu. Mungu anatukataa. Kwa hiyo tunaalikwa kujiosha na kujitakasa ili Mungu awe pamoja nasi, awe pamoja nasi katika ndoa zetu, awe pamoja nasi katika masomo yetu, awe pamoja nasi katika kazi zetu, awe pamoja nasi katika malezi ya watoto wetu, awe pamoja nasi katika nyanja mbalimbali za maisha, na kazi ya mikono yetu yeye mwenyewe aithibitishe, kwa sababu yuko pamoja nasi. Kwa hiyo ndugu zangu, tuombe neema ya Mungu ili tuweze kuikimbilia sakramenti ya upatanisho, ili tuweze kujiosha na kujitakasa na kuitikia wito wa Nabii Isaya, wito wa Mungu kupitia kinywa cha Nabii Isaya. Tumsifu Yesu Kristo.